Assalamu alaikum. Karibu katika channel yetu ya Kings Herbal TV. Leo tutazungumzia kuhusiana na bawasiri. Of course watu wengi wamekuwa wakiteseka na ugonjwa huu, lakini zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mtu kuweza kupata bawasiri. Sababu ya kwanza ni mtu kukosa choo kwa muda mrefu, na sababu ya pili ni kuwa na uzito mkubwa. Hii ni sababu ambayo inapelekea kupata bawasiri. Sababu ya tatu ni ujauzito. Hii inapelekea kupata bawasiri. Sababu ya nne ni kufanya tendo la ndoa kinyume na maumbile. Hii inapelekea pia kupata bawasiri. Sababu ya tano ni kutumia vyoo vya kukaa, vile pia vinapelekea mtu kuweza kupata bawasiri. Lakini moja katika sababu kubwa ambayo inapelekea kupata ugonjwa huu ni kukosa choo kwa muda mrefu. Kwa hiyo hemorrhoids au bawasiri, zipo njia mbalimbali za kuweza kutibu ugonjwa huu, na hemorrhoids ina stage tofauti. Kuna stage ya kwanza ambayo unaweza kupata maumivu au damu kutoka katika sehemu ya haja kubwa, lakini stage ya pili pia inakuwa bado katika stage za awali ambayo inakuwa unaweza kupata maumivu makali, na stage ya tatu ni wakati unajisaidia kunakuwa kunatoka vinyama katika sehemu ya haja kubwa na vinakuwa vina uwezo kurudi vyenyewe. Lakini sehemu ya ikifikia stage ya nne ina vinyama vinakuwa vinatoka katika sehemu ya haja kubwa, lakini vinakuwa haviwezi kurudi mpaka uweze kurudisha kwa mkono. Kwa hiyo stage hiyo ikifika inakuwa ni stage ambayo inakuwa ni mbaya zaidi. Na kuna hemorrhoids ya internal na hemorrhoid ya external. Yaani kuna hemorrhoid ambayo inakuwa ndani na nyingine inakuwa nje. Kwa hatua ya kwanza kutibu ugonjwa huu, kwanza unatakiwa ule mboga za majani za kutosha. Kula mboga za majani za kutosha ili uweze kupata choo vizuri, kwa sababu unatakiwa utibu mfumo wako wa chakula. Huenda mfumo wa chakula umekufa. Kwa hiyo unatakiwa utibu mfumo wa chakula, na pia unywe maji ya kutosha, na pia kama una uzito mkubwa basi ujitahidi kupunguza uzito mkubwa uweze kurudi katika normal. Lakini pia ule matunda ambayo yanakusaidia kupata choo laini kama mapapai, maparachichi na matunda mengine ambayo yanakusaidia kupata choo vizuri. Leo nimekuandalia hii ni tiba mojawapo ya hemorrhoids, ni castor oil kama unavyoiona, castor oil au mafuta ya nyonyo. Haya ni mafuta ambayo yanatibika katika yanatibu vitu tofauti tofauti, lakini leo nitakuelekeza kuhusiana na tiba hii ya bawasiri. Kwa hiyo tiba hii unatakiwa upake sehemu ambayo imeathirika ya bawasiri. Utapaka, utamimina kama hivi, kisha utapaka sehemu ambayo imeathirika. Utakuwa unapaka usiku wakati wa kulala na wakati wa asubuhi ukiamka. Kwa utafanya zoezi hili kwa muda wa siku 21 kulingana na tatizo litakavyokuwa. Kwa hiyo utaendelea kufanya tiba hii, kuitumia tiba hii mpaka pale tatizo lako litakapokaa vizuri. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tatizo lako litapona. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza, tutakuja kuelezea sehemu ya pili, dawa za kunywa za bawasiri. Nafikiri zitasaidia sana, na usisahau kushare na kusubscribe video yangu hii ili uendelee kufuata masomo yetu mbalimbali katika channel yetu hii. Shukrani sana na asanteni sana.